Yeah, tuangalie sehemu tatu ambazo zinamuumba zinamtengeneza binadamu, three parts ambazo Mungu wakati anamtengeneza binadamu ambaye unamuona yoyote binadamu unayekutana naye, mwanadamu yoyote ana sehemu ambazo ni tatu. So a human being has got three parts, three main parts. Sehemu ya kwanza ni mwili or we can say the flesh, a body where we can find bones, flesh, we can find blood, cells. So this body, this appearance that you see me, hii ndo mwili wenyewe, huu ndo mwili wenyewe ambaye unaweza ukaona dunia hii ambao uko in contact with the world, with the earth. Hii ndo mwili ambao tunaizungumzia, lakini we have the second part that is soul, ama we call it soulish part, that is soul ambayo tunaita nafsi, or we can say that's your personality. Hiyo ndo personality ya binadamu yoyote, that is soul. Huko ndo ambako unakutana emotions, mtu amekasirika, mtu anafikiria, so that's where you can find thoughts. Mtu anawaza, ana meditate, that's where ideas are coming, that's soul. So sehemu ambako kuna emotions, kuna mental stuff, related issues ni kwenye soul, right? Kwa hiyo sehemu ambayo huwa inaanzia, kwa mfano a person wants to steal something from somebody, anaanzia kwenye soul, ataanza kufikiria how can I steal, which strategy can I use to steal this stuff. So it will start or it will begin from the soul, from the mind or from the soulish part. Huko ndiko ambako inaanzia. Even thinking of a person want to, mtu anataka kufanyaje, or we can say labda kwa mfano for instance, labda mtu amekuwa affected by HIV AIDS ama ugonjwa wowote, you see, hivyo yani mtu amekuwa affected na ugonjwa wowote. Kwa mfano tuchukulie ugonjwa ambao unaogopwa na wengi, HIV AIDS. Alikuwa anaishi miaka yote, alikuwa hajajua, he doesn't know, he did not recognize if he or she was affected by HIV AIDS, but after a while akaenda hospitali akapima akajua. Remember, kipindi chote alikuwa anaishi vizuri kabisa, he was good, mwili wake uko sawa, lakini baada ya kupima utaona baada ya siku 2 mtu ameshaanza kukonda, utaona mtu ameshaanza kubadilika, utaona zile dalili zimeanza kuonekana. Why? These things start to happen in the soul. Kwenye soul ndo inaanza kukutengenezea sasa, inaanza kukupa picha ya mtu ambaye ameathirika. Kwenye soul ndio sehemu ambayo inaanza kukwambia kwamba wewe hauwezi kuishi, utakufa tu. Kwenye soul, kwenye nafsi, hiyo ndo sehemu ambayo itaanza kutengenezea idea, itaanza kukutengenezea mawazo, itaanza kukuambia kwamba these things goes in this way, itaanza kukuonyesha dalili za mtu ambaye ameathirika na huo ugonjwa. After that itaanza kuilisha mwili, so hii kitu itaanza kuhappen kwenye mwili because of the soul. So unaweza ukaona kwamba same soulish part ndo sehemu ambayo inaweza ikawa loaded Na vitu vizuri ama vibaya ikavileta mwilini. Kwa mwili unaweza ukamanifest vitu ambavyo viko kwenye soul kirahisi zaidi. So kwenye soul ndo sehemu ambayo you can affect your life. So the body is just catching what is coming from the soul. So mwili siku zote unachukua kile ambacho kipo kwenye nafsi inakileta duniani sasa kionekane. So the soul kwenye a soulish part is a very best platform for the devil to use it and God to use it. That soulish part ama sehemu ya nafsi, sehemu ambayo ndio personality ya mtu. That's a very important place ambayo the darkness and light can play with in order to affect a life of a person. So a life of a person can be good or evil depending of what has been loaded in the soul. So hiyo ni sehemu ya pili ambayo ni nafsi ama soulish part.